Utofauti wako na Mr. Champagne unaweza ukazungumziaje? Kwanza ulianza lini mpaka kufikia hapa? Maana kidogo ni kama umekuwa na kakitu fulani hivi ambako kanaonekana kwa watu kama ni chuki.
Unajua huyo jamaa simuelewagi. Yaani toka kitambo nilikuwa simuelewi. Kwa sababu nakumbuka kipindi Stamina anakuja Uvira. Tulikutana Frontier hapo, ndio ilikuwa mara kwanza ananiona. Maana alikuwa ananisikia tu kwenye mitandao vitu kama hivyo. Baada ya kuniona tu jamaa, sijui dogo ndio umefutaga wimbo wa Enjoy. Hatukuwa hata kwenye hiyo mada tu kwenye mambo ya show. Yaani analeta kama shobo shobo fulani.
Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.
Leo nipo na Sapologwano, nazungumza naye mawili matatu machache kuhusiana na story ambazo pengine unaweza ukawa ulikuwa unatamani kuzifahamu pia kutoka kwake na mengine ambayo ni ya ziada. Habari yako ndugu yangu?
Ya salama kabisa.
Nguvu ipo.
Mungu anabariki.
Ni show show.
Show show kabisa.
Kidogo ni kama ulikuwa na kaukimia fulani hivi kwenye kazi, lakini hatimaye umeachia kazi. Kipi labda ambacho pengine kinaweza kikawa kama kilikuwa kama kinaleta mtafaruku?
Unajua mimi nafanya muziki na nafanya pia business zingine tofauti na muziki. Kwa hiyo nakuwa nanifanya kuna muda nakuwa najibazi na upande huu na pia nasoma, unajua kitu kama hicho ya.
Kwa hivyo ndio vinakuwa vinasababisha labda unakuwa unakaa kimya kwa muda fulani kwa upande wa muziki.
Ndio vitu vinakuwa nafanya nakaa kimya, unakuta kuna muda tunafanya mitihani ya kitu kama hicho.
Demand za mashabiki labda na zenyewe huwaga zikusukumi sana kiasi kwamba unakuja kusahau kidogo kwa upande wa masomo au biashara.
Ya, ndio maana huwaga na ikiwa nikiona wanaanza kunimisi na wachia kitu kimoja hivyo. Yeah.
Hatimaye umeachia ngoma inaenda kwa mwondoko wa singeli, nafikiri kama nitakuwa sikosei. Kwa nini tena singeli? Watu walitegemea pengine amapiano, maana amapiano sasa hivi ndio ipo inaenda na wakati.
So unajua sasa hivi singeli ni muziki ambao unafanya vizuri na sisi tunaangalia soko. Tunaangalia soko ya muziki inavyoenda. Kwa sasa Tanzania na baadhi ya mbalimbali wanaelewa singeli. Kwa hiyo ndio maana hata mimi nafanya singeli nione namna gani naweza kujijogeza kidogo kwenye soko wa muziki ya singeli.
Inaitwa Kaka.
Inaitwa Kaka lakini haijatoka bado. Yeah.
Haijatoka bado. Kwa nini Kaka? Sasa tuizungumzie licha ya kuwa inaweza ikawa haijatoka.
Ya, Kaka ni wimbo ambao inazungumzia, unajua tu, sisi ni vijana, unakuta kuna watu wanakuwa na ile uharaka wa maisha sana, anatamani apate hela kwa haraka bila hata kutumikia, anatumia hizi njia za ushirikina kupata hela, baadaye inakuwa ngumu kusaidia familia. Yaani vitu vingi vingi tu ndio.
Kwa yule ambaye anazungumziwa mle ni kaka ambaye ndo anaenda kwenye hayo maswala.
Anaenda kwenye masuala anajisahau ya kitu kama hicho.
Sawa bana, tuzungumze kidogo kuhusiana na shughuli ambayo ipo mpaka sasa. Kazi tunatarajia labda kuiachia lini kwanza?
Nitaka kuachia audio lakini sijapendeza kuachia audio. Kwa hiyo nitaachia audio video ya moja kwa moja.
Moja kwa moja. Tarehe zitatangazwa rasmi muda sio mrefu, au labda tunaweza tukazitangaza.
No, muda sio mrefu ya, muda sio mrefu tena.
Sawa bana, twende straight kwenye point. Moja kati ya vitu fulani hivi ambavyo vimenifanya nije kukutafuta kama Sapologwano ni kuhusiana na shughuli ambazo zinaendelea mtandaoni. Hivi karibuni mimi sikuwa hapa Burundi, sikuwa Uvira, lakini nimepata hizo habari kupitia mitandao tu ya kijamii, watu wanazungumza sana, lakini pia wasanii hivyo. Tuzungumzie kwanza issue ambayo ilitokea hivi karibuni. Nilipata taarifa za kusema kwamba kidogo ulikuwa unafungwa. Ilikuwaje kwanza kwenye kuizungumzia kwa machache?
Kwenye hilo swala unajua muziki na changamoto nyingi na watu wanaelewa changamoto za muziki. Sasa kwenye hizo changamoto nilikuwa nimepata pia changamoto ya muziki pamoja na msanii mmoja ambaye ni Mkongo lakini anafanya muziki ya Burundi. Kuna changamoto ambayo imetokeaga ikawa nimefungwa kivyo.
Kwa ilisababishwaga labda na msanii ambaye unamtaja kwa hapo, au labda ilikuja tu haukuelewa?
Yani kipindi wimbo wa nani, wimbo wa braza yangu nani Alikiba unafutwa YouTube. So wakawa wamenicheki, maana kuna mtu alitumiaga majina yangu kwa kufuta wimbo wa Alikiba. Sasa wakawa wamenicheki, tukawa tumeongea nao vizuri, nikawasaidia wimbo wao ukarudia. Maana tuliandikia YouTube kama siku kama tatu hivi. Tukawaambia kuna mtu ametumia nani email tofauti kushusha wimbo wa mtu fulani. Bahati nzuri YouTube ikaelewa, wakawa wamerudisha. Unaelewa?
Na sasa hivi huo wimbo unapatikana YouTube.
Yes. Sasa baada ya kurudisha, nikaona watu wanakuja na polisi nyumbani tu, sijui oh, umefuta wimbo wa nani? Mbona nikajiuliza, mbona nimeshamalizana watu wa Alikiba? Sasa hivi vitu vingine vinatokea wapi? Kumbe ni fitina za muziki tu. Ya, kuna jamaa mmoja unajua ni msanii Mkongo lakini anakuwaga na hapendi mafanikio ya wasanii wengine. Sasa akawa amefanya vitu vyake. Ndio hivyo nikawa nimeingia ndani siku kama ngapi tu, tukawa tumeongea na management ya Alikiba, nikawa nimetoka tena. Yeah.
Kwa mtu ambaye labda pengine anaweza akawa alikuondoaga mle ndani, Ilikuwa ni upande wa management ya Alikiba au labda sasa ni mambo mengine?
So unajua kwanza, cha kwanza baada ya kuongea na watu wa Alikiba, nikamwambia mbona sisi hatuna tatizo na nyinyi. Sasa huyu mtu anasema eti nyinyi ndio mmemtuma. Wao wenyewe wakakataa, hawajamtuma yeye. Unaelewa? Yaani ilikuwa ni fitina, alikuwa anatumia ile fursa ili wamuone. Yaani kiupande kutaka kuniharibia, ingine upande ili yeye kule kwa Alikiba wamuone kama ni mtu poa. Kitu kama vile.
Kuna kitu fulani niliwahi kuona mtandaoni kilipostiwaga kwamba kwa upande wa Alikiba kidogo ni kama sijui ni management ile imeamua kuchukua hatua kuhusiana na hilo swala. Hizo habari zilikuwa na ukweli kiasi gani?
Ilikuwa hatua kwa wale watu ambao, maana baada ya mimi kumaliza kuongea na watu wa Alikiba, mimi nao tuliongea, hata message ninazo hapo kwenye simu, tukaongea tukasema hivi, huyu mtu tumtafutishe. Baada ya mimi kuwarudishia ile kazi, wakasema mtu mtafutishe. Wao wakaniuliza, huwezi kumjua kabisa wao uko Kongo? Nikasema mimi simjui. Kitu kama hicho. Kwa hiyo ndio wakatoa ile ujumbe kuwa wanamtafuta huyo mtu. Sasa sijui huyo jamaa msanii akuja kuparamia vitu. Oh, si wewe. Hakujua hata vitu ambavyo tuliongea na watu wa Alikiba, si wewe ndio unafungwa vitu kama hivyo, unaelewa? Yaani kuchanganyikiwa mzee.
Natamani nipate kidogo kuhusiana na utofauti wako na Mr. Champagne. Unaweza ukazungumziaje kwanza, ulianza lini mpaka kufikia hapa? Maana kidogo ni kama umekuwa na kakitu fulani hivi ambako kanaonekana kwa watu kama ni chuki.
Unajua huyo jamaa simuelewagi. Yaani toka kitambo nilikuwa simuelewi. Kwa sababu nakumbuka kipindi Stamina anakuja Uvira. Tulikutana Frontier hapo, ndio ilikuwa mara kwanza ananiona. Maana alikuwa ananisikia tu kwenye mitandao vitu kama hivyo. Baada ya kuniona tu jamaa, sijui dogo ndio umefutaga wimbo wa Enjoy. Hatukuwa hata kwenye hiyo mada tu kwenye mambo ya show. Yaani analeta kama shobo shobo fulani. Nikawa nimekaa kimya kwa sababu nilikuwa najua vitu vinanileta kuja kuperform kwenye show ya Stamina ambayo PCK alimletaga Uvira. Sasa kufika sasa kwenye show ilikuwa takiwa mimi ni perform na Stamina, maana mimi ndio nilifanya naye project. Wimbo inaitwa nani? Inaitwa Fire. Sasa ilikuwa natakiwa ni perform na ile wimbo. Sasa ilikuwa natakiwa niende kumuona kule kwenye chumba ambalo alikuwa anamuweka ili mwambie brother utaniita pale ili nani tu perform pamoja. Sasa kipindi najiandaa kwenda kumwambia, nikawa wamenizuia, sijui hauwezi ukaonana naye. Sitaonana naye kwa nini? Unaelewa kitu kama hicho. Kumbe brother ndio alikuwa anazuia, sijui sitaki kuonana naye, sio mimi ndio nimemleta Uvira. Yaani vitu kama fitina fitina hivi.
Yeye ndo alikuwa anatumia watu kwenye kukuzuia.
Yeye ndio alikuwa na stamina, yeye ndio alikuwa na stamina mule, na yeye ndio alikuwa anaongea na watu kwa mlango pale. Sasa hata mimi nikawa nimesirika, hata siku hiyo siku za perform nikawa nimepuzia ya kitu kama hiyo.
Na hapo ndo palianzia sasa bifu ya Sapologwano na Mr. Champagne.
Labda yeye ndio alitia bifu, maana ndo wazi niliona kama jamaa anachuki na mimi. Ndo wazi nimeona labda alikuwa na bifu kitambo, vitu ambavyo mimi sijui. Kitu kama
Kuna kipindi fulani uliwahi kuandika bonge la ujumbe mtandaoni kuhusiana na Mr. Champagne. Nafikiri hata ulimpostiki kama nitakuwa sikosei.
yeah.
Ilikuwa inatokana na nini, labda ile hasira au
Ile sasa ilitokana baada ya hii kazi ya Alikiba kufutwa. Ni mimi nilikuwa niko Uganda. Sasa nakuja kusikia sema eti amefika nyumbani analeta polisi. Yaani baada ya wimbo kufutiwa imefika kama dakika kama ngapi, jamaa shaleta polisi.
yeye Mr. Champagne.
Nikasema ah, huyu jamaa ndo amefuta au vipi? Mbona si kama simuelewi? Unaelewa? Kitu kama hicho. Akafika hata sehemu mimi nasomea kuope hivyo.
Yeye Mr. Champagne.
Hiyo ndio kafana mimi nikaandika ujumbe nikasema huyu jamaa ananifuatilia hivi na hivi. Toka nani kipindi cha Stamina, toka collab na Rayvanny. Mimi nilikuwa nataka kufanya collab na Rayvanny, lakini kawa imezuiliwa kivo. Unaelewa?
Nakumbuka uliwahi kusema hivyo pia, lakini pia yeye pia alitamani kufanya collab na Rayvanny lakini haikufanyika.
Yeah. Imeshindikana. Unajua riski ya mtu unapotaka kuikamata kwa nguvu ni vigumu, maana Mungu anapangia mtu mwingine unapenda uchukue.
Unaizungumziaje labda collab yako na Rayvanny na collab ya Mr. Champagne na Rayvanny? Ni kitu ambacho labda pengine mmoja anaweza akawa amemfanyia mwenzake kitu tofauti alafu kikaja kutokea tofauti, au ipo vipi?
Mimi ndio natakiwa nifanye collab na Rayvanny. Maana yaani wameshaniambia niandae kila kitu, ngoma nini. Baada ya kutoka kuonana na Rayvanny kwenye hotel, wakawa wananiambia niandae kila kitu kabla hajatoka Burundi tufanye naye kazi. Sasa ndugu yangu wewe, nikaona vitu vinabadilika, sijui eti remix inakuja na niko tu sijui nini. Nikawa nimeshangaa. Nikasema labda acha tumachie Mungu tu. Bahati nzuri naye ikawa imeshindikana kivyo. Wakawa wamemkula hela, sijui akaanza lalamika, sijui Rayvanny amekula hela.
Sasa bana, hii hapa ni Ga Power TV Online. Of course mimi naitwa Gacheski Vuruge. Leo nipo na Sapologwano bana. Tunazungumzia mziki lakini pia tunazungumzia harakati ambazo anakuwa anazifanya kama shughuli na mambo mengine ya kitofauti. Kabla tujaenda kwenye masuala ya mziki wa Uvira kwenye kuzungumzia kiundani, natamani nifahamu labda biashara ambayo pengine inaweza ikawa ipo pembeni tofauti labda na masomo.
So biashara ambayo iko pembeni, unajua mimi nauza nguo. Nauza nguo japokuwa mimi sio ndo mhusika zaidi sehemu ambako wanauzia, lakini ni biashara ambayo pia kuna muda mimi nafika na nauza vitu kama hivyo. Yeah.
Ina maana sasa hivi unamiliki duka la nguo.
Sio duka kiivo, lakini ni vitu vya kawaida tu, ni vitu vya kawaida tu.
Si ndio tuseme duka au labda tuseme kwamba ni nguo ambazo waga zipo nyumbani, mtu akihitaji anabuka
No, sio nguo za nyumbani. Yaani sijui niite duka, sijui niite nini.
sehemu.
Yaani sehemu tu nauzia vitu kama hivyo. Yes.
Hujawahi kuipromoti, utakaje?
No.
Au
Sijataka kuiweka wazi.
pengine ungeipromoti angalau watu wangekuwa wanajua kwamba tukienda kununulia sehemu fulani tutakuwa tumenunua kwenye duka la Sapologwano.
Unajua ni watu wengi wanajua. Watu wengi wa Kongomani ambao wanaishi hapa Burundi wanajua. So sijaweka wazi kwenye mitandao. Unajua sio kila kitu unaweka kwenye mitandao, lakini ikifika muda nitafanya hivyo. Yeah.
Muziki wa Uvira hivi unashuka au labda pengine unasogea mbele
Muziki wa Uvira
au upo pale pale?
Muziki wa Uvira uko vizuri, sema kuna baadhi ya wasanii wanafanya vitu kama uchao chao hivi kutaka kuushusha, lakini kitu ambacho hakiwezekani kushusha. Maana nikikumbuka kipindi wimbo wa nani ya Alikiba na shuka, watu nisikia baadhi ya wasanii wanasema wanamunga mkono Champagne, wanasema sijui muziki wanawafungia kolabo Tanzania. Nikawa nimeshangaa wanafungiaje kolabo, hata mimi mwenyewe mhusika nafanya hizo kolabo huko Tanzania. Yaani ni njia fulani za kutaka kumshusha mtu mwingine, kitu ambacho wanashindwa kujua kama kinaharibu pia muziki wa nyumbani. Yeah.
Kuna kipindi fulani niliwahi kukutana na clip, nafikiri itakuwa ni Crown, sijui ni Crown, inazungumzia masuala ya wasanii labda wa huku kutaka kupita kwenye kiki ya wasanii wa Tanzania yani. Ni kama mnapitaga kwenye kiki ya wasanii wa Tanzania kutaka kujifanya labda kama mnashusha ngoma zao kwenye kuharibu mziki ili mpate kusemekana hivyo yani. Hii huaga na ukweli kiasi gani?
Hiyo ni utoto,
Na inasemekana kwamba Sapologwano ndio moja kati ya wale watu ambao huaga wanapita na hizo.
hiyo ni utoto. Kwani kuna msanii mwingine amewahi kufuta wimbo wa wasanii wa Tanzania? Labda mimi sikumbuki. Mimi nakumbuka Enjoy niliomba haki yangu, lakini vitu vya Alikiba ni mtu ambaye alitumia kutaka kufanya vitu vya kwake, ikawa imetokea hivyo, lakini sio mimi mhusika wa kufuta wimbo wa Alikiba. Hata watu wa Alikiba wenyewe wanajua. Na nina message, video zote, voice ambazo tulikuwa tukiongea nao, sio mimi mhusika.
Ulibahatikaga labda kubadilishana na Alikiba kuhusiana na hilo swala au labda ulikuwa na chat na management?
Nilikuwa naongea na watu wake. Nilikuwa naongea na watu wake, naongea na watu wake ya kitu kama hiyo.
Sawa, tuzungumzie mziki wa Uvira kwa ujumla. Uvira pale kuna wamwami, kuna majina mengi sana. Sapologwano jina lako halisi sasa tofauti na ile ya Kutumba, kuna nyingine ambayo umekuja nayo hapo?
No, mimi ni ya kutumba tu. Mimi ni ya kutumba.
Ile ile.
Uvira hakuna mwami, hakuna mwami Uvira.
Hakuna.
Kwani kuna mwami Uvira? Uvira ni vile, sijui kama mwami anaweza kukaa nani, kama Uvira hapana.
Kuna. Kwa msanii akijiita mwami anakuwa anakosea kwa namna fulani.
Labda ni mwami porini. Lakini sio mvile Uvira, no, haiwezekani.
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 Mziki unaonaje kwanza namna ambavyo wasanii wanauendesha? Upinzani upo
Muziki
au watu ndo wanaleta show?
unajua kitu mimi nasemaga? Kusema ukweli sio eti kujitapa, sijui nianze kuongea hivi. Mtu ambaye ametangaza muziki wa nyumbani Uvira ni mimi, unaelewa? Tokea kama nani 2023 kuitangaza kabisa, maana watu walikuwa hawajui Uvira mzee. Watu walikuwa hawajui Uvira, lakini baada ya mimi kufanya tukio Uvira wakawa wanaijua. Wanauliza Uvira ni sehemu gani? Maana hata kule nani Tanzania walikuwa wanauliza, wakafikiria mimi ni msanii wa Kinshasa kumbe. Na kumbe mimi ni Kongo tu Uvira hapa karibu, unaelewa? Kitu kama hivyo. Kwa hiyo kwenye kupromote mimi ndio nimepromote muziki wa Uvira. Sasa sema kuna baadhi ya watu wanafanya vitu ambavyo viko tofauti sana ili kunani muziki wetu.
Kuna namna fulani labda ukikaaga wewe kama Sapologwano unasema kwamba mimi huaga nasaidia kwenye kusogeza mziki wa Uvira ninapokuwa nafanya matukio ya kushusha ngoma za wasanii wa Tanzania au
No, sio kushusha ngoma wasanii. Sio eti na kushusha ngoma wasanii ndio unafanya promote, hapana. Mimi niliomba haki yangu kwenye kazi yangu, niliomba haki yangu baada ya kumcheki jamaa akawa amezingua, na mimi nikaomba haki yangu, maana alichukua baadhi ya vitu vyangu kwenye wimbo wangu. Kwa wimbo wa Enjoy.
lakini pia
Kwa hiyo kwenye wimbo wa Enjoy pale kuna mchango wangu pia. Kama inafanya vizuri sasa hivi kuna mchango wangu.
mchango wa beats, melodies, mashairi au
Kwenye melody pale. Kwenye melody pale kuna mchango wangu.
Na baada ya mimi kufanya ile tukio ilifanya wao wazungumziwe. Japokuwa ni wasanii wakubwa kuliko mimi, lakini ilifanya tena zaidi wimbo uongelewe na watu wautazame tena. Kwa hiyo kuna mchango wangu kwenye wimbo Enjoy.
Mchango wako labda wa kuleta attention kwenye wimbo.
Kuna mchango wangu mkubwa pale.
Lakini pia kwa upande wako sasa kuna mchango pia kwa sanaa ya Uvira.
Yes, kuna mchango pia kwa sanaa Uvira, maana Uvira walikuwa ukiwa ulikuwa unasikiliza baadhi ya interview ambazo nilikuwa nafanya, walikuwa wanauliza Uvira ni wapi? Lakini mimi nilikuwa nawaelekeza Uvira ni Kivu. Na kitu kama watu wakaelewa, mpaka sasa hivi watu wanajua Uvira ni wapi.
Tukio labda la kushusha wimbo wa Jux na Diamond kwako uwaga unaichukulia kama ni tukio ambalo pengine inaweza ikawa imekutoa kwenye hatua moja kuelekea kwenye hatua nyingine, au ni vitu vya kawaida?
Ni vitu vya kawaida, lakini ilifungua watu wengi. Maana hata mpaka sasa hivi watu wengi hawajakuwa na akili ya muziki. Maana muziki ikiwa mtu anachukua baadhi ya, yani kuomba droit d'auteur ni vitu vya kawaida sana. Kwa wasanii wengine wa Nigeria, Marekani, droit d'auteur ni kitu cha kawaida. Lakini huku kwetu ukiomba droit d'auteur yako watu wanakuwa kama vile wanaona sijui unafanya kiki nini. Sio kiki, kwa maana unaomba haki yako mzee. Unaelewa? Sasa watu hawajui, hawana uelewa wa muziki. Yeah.
Nafikiri hatutakuwa na mambo mengi sana ya kuzungumza kwa sababu mpaka sasa kazi haijatoka. Lakini kitu ambacho kipo mpaka sasa ni kwamba kuna beef kati ya Sapologwano na Mr. Gave, Sapologwano na Mr. Champagne, kwa maana kwamba Gave na Champagne ni upande mmoja, lakini pia Sapologwano kwa upande wake. Ukipewa nafasi labda ya kuzungumza chochote kuhusiana na hao wasanii wawili, mfano labda kutoa maelekezo, ni yapi?
Labda wewe mwingine ndio ana bifu na mimi, mimi sina bifu naye. Maana nikikumbuka kipindi nafanya interview na Crown ya Alikiba, walitaja jina yake pale kwa wahusika ambao walichochea kwa mimi nifuta ile kazi. Kwa hiyo yeye ndio ana bifu na mimi, lakini mimi sina bifu na yeye. Kwa hiyo hivyo vitu vya mabifu unaweza kumuuliza yeye. Labda ana bifu na mimi, mimi sijui. Aweke wazi ili na mimi nijue. Yeah.
Kuna chochote labda pengine ambacho unaweza ukamshauri kulingana na namna ambavyo pengine unamuonaga?
So cha kumwambia pale, kama una bifu na mimi brother, kama una bifu na mimi nifuate uniambie. Yeah, maana ile kujificha ficha itakuja kutoka puani mzee. Maana kwenye baadhi ya wasanii wa nyumbani ambao walikuwa wanachochea hii vita, sijui mimi nimefuta wimbo wa Alikiba. Yeye naye alikuwa mhusika, maana media kubwa kama ya Alikiba hawezi kaongea jina fulani, msanii kutoka kwenu fulani na alisema hivi, haiwezekani. Yaani naye alikuwa kati ya wale watu. Unaelewa?
Mtu ambao alikuwa anafuatilia
Walikuwa wanachochea kwa mimi nimefuta ile kazi na hawana ushahidi wowote ule.
kitu chochote labda cha kuambia watu ambao wanatutazama kwa sasa.
Ya, watu ambao wanatazama ni kwamba kazi yangu mpya zinakuja hivi karibuni. Ya, kaka audio video inatoka hivi karibuni. Support yenu nahitaji sana. Ya.
Ga Power TV. Burudika nasi.